Nilikuwa nazungumzia issue ya Yanga pasina uwepo wa Aucho.
Yes.
Yaani kuna kiungo ambaye ameshatajwa sana. Kujueni pale tunaona mechi ambazo Yanga amecheza pasipo Aucho, Buya, Mudathiri wakiwa kwenye idara ya kiungo. Itakuwa ni wakati sahihi kwa Yanga kuachana na Aucho kisa tu Aucho kahitaji mkataba wa miaka miwili na Yanga wanahitaji kumpa kandarasi ya mwaka mmoja, ama itakuwa ni kawaida tu hawatadumu? Hapa tunazungumzia ni huyu anayezungumzwa ni miongoni mwa ile Yanga ya tangu Mayele, yani ile Yanga ile mmoja baada ya mwingine pap pap,
Yes. Ndo maana wanaanza kutengenezwa. Ya, mpaka wamekuja yani wanakuja walianza kwanza kwenye kupoint wachezaji, baadaye wakaipata timu na wakapata muhimili.
wanaanza kupungua.
Kwenye hicho ambacho umekizungumza, bado mi naamini Yanga wanahitaji kuendelea kubakia na Khalid Aucho kwa sababu ukiangalia kwenye profile yake bado unamuona anaweza kwenda kucheza miaka miwili mbele ambapo atakuwa ana miaka 30 kwa wakati husika, lakini katika mazingira ambayo wako nayo, kwa sababu Khalid Aucho amekuwa kama injury prone, kwa maana ingia toka yeye kwenye sehemu ya majeraha. Wanahitaji kutengeneza mazingira ya kumtafuta kiungo mwingine wakati ambapo wana Khalid Aucho. Yaani unatafuta kesho bora, wakati huo huyu ambaye anayekufanya leo hii unapumua unaendelea kuwa naye. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Yanga wanahitaji kuendelea kubakia na Khalid Aucho, na wanahitaji kwa sababu ya mazingira ambayo wako nayo. Inaweza kuwa ni haraka zaidi kwa Yanga kwenye sehemu ya kusema tuachane na Khalid Aucho kwa sababu anahitaji miaka miwili, lakini inategemea huyu Khalid Aucho ambao wako naye nini ambacho anaofa katika muda ambao anakuwepo katika utimamu wake, na waliokuwepo wanaofa nini katika muda ambao Khalid Aucho hayupo uwanjani. Sisi sijui unanielewa vizuri. Ukipima hapa ndipo ambapo unaona kuna tija ya Young Africans kumuongeza contract Khalid Aucho. Mkataba wa muda gani ni sehemu ya makubaliano. Yaani mchezaji anaweza kaja na mapendekezo kwamba mimi nataka mkataba wa miaka miwili, lakini club wanaweza wakakaa mezani, kwa sababu mkataba hujadiliwi hewani tu. Mkataba mnaenda kukaa mezani ili kufikia mwafaka baina ya yeye na club ili kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kufikia mwafaka. Na katika hilo inawezekana isiwe miaka miwili, inawezekana watu wakakaa mezani wakasema bwana, sisi tutakugaba mwaka mmoja na nusu. Lakini pia kwa nini Yanga wanaangalia hayo mazingira kuyakwepa miaka miwili? Inawezekana injury ambazo wamekuwa akizipata Khalid Aucho, inawezekana wakaamini kabisa kwamba ni riski. Kwa kama tutampa
Lakini hizo injury pia mchezaji ametumikia club games ngapi pengine pasina kupumzika wala kuumia?
yes. Na ndio maana akasema yani hichi ambacho anakipitia sasa hivi Khalid Aucho ni kutokana na mazingira ambayo Young Africans waliyatengeneza kwa Khalid Aucho. Kumbuka Khalid Aucho kuna nyakati ambazo ulikuwa unamuona ni kama hajakaa sawa, lakini klabu inamhitaji ndani ya pitch aje acheze. Na wakati mwingine mchezaji anapocheza katika mazingira hayo, anapokuja kupata tatizo kubwa huwa litamweka nje kwa muda mrefu, lakini bado uwezo ukaondoa impact ya Khalid Aucho kwenye Coast Young Africans. Na ndio maana nimezungumza kuanzia kule ambapo walikuwa na kina Nabi mpaka sasa hivi tunazungumza mwalimu ambaye ameondoka Amidu. Unaona bado muhimili wa klabu ya Yanga katika eneo lao la midfield umekuwa ukibebwa na Khalid Aucho. Yaani yeye ndio ambaye amekuwa akibadilishiwa anacheza na nani katika hilo eneo pindi ambapo anapokuwa timamu. Kwa maana yake huu ni muhimili ambao Young Africans ambao wako nao. Wao wanachopaswa kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kwenda kufikia mwafaka wa kimkataba baina ya wao na mchezaji ili kuona club kwa kiasi gani ambapo inaendelea kwenye sehemu wakati huu ambao wanaendelea kujijenga, basi wanamtafuta huyo mbadala wa Khalid Aucho taratibu taratibu, ili hata wakati ambapo wanaamini sasa imetosha kuwa na Khalid Aucho, basi wakati huo tayari wameshaweza kwenda kusimama. Lakini moja kwa moja kusema tu kwamba ngoja tukatishe kwa maana maongezi baina ya kwetu na yeye, kwa sababu yeye anataka miaka miwili, sisi tunataka tumpe mwaka mmoja, inaweza kuwa ni risk kwa upande wa kwao, na wakajikuta huyo ambaye anayetajwa huko sokoni, kwa maana kwenye kumpigania zani anakuja na matakwa yake, na ndio maana huyu huyu Khalid Aucho ambao tumeona misimu kadhaa nyuma Young Africans walikuwa wanamuongezea mwaka mmoja mmoja, lakini still wakati huu anaamini kwamba anahitaji kupata Miaka miwili. Kwa hiyo inawezekana anaamini kabisa kwamba huu mwaka mmoja ambao anaweza kwenda kusaini, inawezekana ndio mwaka mmoja ambao baada ya hapo klabu inaweza ikaachana na mimi, kwa sababu Swaiba tayari kashaaga. Kwa aliyebakia na yeye pia inawezekana anaangalia mazingira ambayo atakwenda kumalizia karia yake katika klabu ya Yanga. Kwa sababu hizi klabu zinakuwa na utamaduni wa kujadili mikataba baada ya mikataba ya wachezaji kuisha, mara nyingi mtihani wake unakuwa katika mazingira.
Lakini zinaweza kaa ndio klabu, ila pia wachezaji pia wanaona. Yaani ni vizuri mchezaji kandarasi inavyokaribia kumalizika, kuongea naye kabla ya msimu kuisha ili endelee kuhudumu kwenye klabu.
Yes.
Lakini huku kwetu pia naona jinsi ilivyo mchezaji, hata wasimamizi pia wa wachezaji, kwa ilivyo naona kwa kuwa mimi na kiwango bora, ngoja niache msimu uishe ili niongeze thamani. Yaani mimi niko Yanga ama mimi niko Simba, akisikia mpinzani wake ananihitaji, hapo thamani inakuwa kubwa sana.
Swaiba, wewe ni mfanyabiashara. Sawa bwana. Hao wasimamizi ambao unawazungumzia the same na wewe ndani yao. Si ndio?
Ndio.
Dili ya mchezaji, klabu inahitaji iongeze mkataba wa mchezaji ikiwa mkataba wa mchezaji umesalia labda mwaka mmoja. Kinachoangaliwa hapa ni kipi kinaongezeka katika mkataba ili kuona thamani ya mkataba wa awali na mkataba mpya. Si ndicho kinachoangaliwa? Ili bwana, sawa, sisi tuna mkataba wa mwaka mmoja ambao tumesalia nao, ambao mchezaji anatakiwa kuitumikia klabu. Hatujui katika mkataba mwaka mmoja mchezaji atatoa nini, lakini kwa hichi ambacho amekitoa leo hii, sisi tuko tayari kumuongezea mkataba mwaka mwingine mmoja ili sasa iwe miaka miwili mbeleni. Kwa hiyo katika hayo mazingira wanaosimamia wao wanachopaswa kuangalia, je, huu mkataba mpya ambao umekuja una tofauti gani na mkataba ambao tulisaini awali kabla ya kumuona huyo mchezaji na kuweza kuitumikia na kuangalia kiwango chake. Kwa kama mkataba una maslahi, it means watu watakwenda kusaini, kwa sababu mkataba ni gambo. Wanachokihitaji hawa wasimamizi wao wanahitaji kutengeneza hiyo shot ya ndani ili thamani ya huyo mchezaji iweze kupanda, lakini sio kana kwamba wanamtathmini mchezaji kwenye sehemu ya performance yake ili mwisho wa siku aende kuboresha mkataba wake. Wao wanachosubiri mkataba uishe, ukishaisha kabisa waanze kugonganisha zile shoti zao kwamba huyu anatakiwa na klabu hii, anatakiwa na klabu hii, anatakiwa na klabu hii, ili klabu ione kuna tija. Kumbe huyu mchezaji sisi inawezekana tunamwangalia kwa jicho la kwanza, kuna wenzetu wanamwangalia katika jicho la tatu kwamba mchango wake ni mkubwa zaidi. Kwa wao hicho kinachofanyika kinaleta impact kwa sababu mchezaji thamani inapanda, fedha inaongezeka, na wao pia wanakwenda kunufaika kama mchezaji anakwenda kuingia huo mkataba. Kwa hiyo sisi wasimamizi wengi hawaangalii mazingira yaliyokuwepo ya mchezaji kwa wakati husika, na ndio maana wachezaji wengi ukiangalia wa Tanzania, hata ukienda kubageni kwenye swala la kuongeza mkataba atakwambia ngoja kwanza msimu uishi.
Kwa sasa Aucho na miaka 31.
Yes, sasa moja.
Yanga walishajiandaa na maisha bila Aucho, kwani hata msimu wa jana alisaini msimu mmoja kwa shingo upande. Hivyo Yanga waliamua kuingia sokoni na kumpata Moussa Balla Conte. Means Yanga tayari walishajiandaa na maisha bila Aucho.
Yaani
Kama wanaachana naye basi walishajua yote. Miaka 31 plus miaka miwili anayosema Moze inakuwa ni miaka 33.
yes, inawezekana yuko sahihi.
Huyu hapa alinitest message ni Vanestro Tweve.
Tweve, moja kati ya maoni yake yanaweza kawa mazuri zaidi. Issue ni kwamba sajili ambayo inatajwa ina asilimia ngapi kwenye hiyo issue kukamilika, kwa maana ya Conte. Na miaka 33 bado katika soka la kwetu watu wanaweza kwenda kucheza. Na ndio maana nilichokizungumza kwa upande wa kwangu ni kwamba ukimwangalia Khalid Aucho, inawezekana Young Africans wasimpe miaka miwili, lakini hauwezi ukajadili mkataba ukiwa hewani, lazima mkae mezani, kwa sababu naamini hata wakati Yanga wanaenda kumpa mkataba mwaka mmoja msimu uliopita, haikuwa tu katika mazingira ambayo yalikuwa sawa katika kila upande. Inawezekana kulikuwa na makubaliano, kuna mmoja alikuwa anahitaji zaidi, kuna mwingine ambaye alikuwa anaona mwaka mmoja kwake ni bora zaidi, wakaamua ampe mwaka mmoja. Sasa kwenda kuriski moja kwa moja kwenye kusema tunamwacha Khalid Aucho then tunaenda kumtafuta Balla Conte huko, Hiyo ni riski nyingine ambayo itategemeana sasa kwenye sehemu ya sajili. Unaweza ukasema leo hii huyu anaachwa, kesho unaenda sokoni, huyo Balla Conte hajakamilika katika hizo taratibu. Sasa mpaka sasa bado imeonekana imekuwa kama kizungumkuti kwa Balla Conte. Wapi anaelekea, uelekeo upya, amekuwa akitajwa na klabu mbili ndio ambazo zimekuwa zikitajwa zaidi, ukiachilia Azam ambaye inaonekana pia na yeye alikwenda kuuliza huduma ya Balla Conte, lakini Simba na Yanga ndio ambao wanatajwa na taarifa zimekuwa tofauti tofauti kuhusiana na yeye kwenye hiyo ofa ambayo analetewa na hizo klabu. Kwa hiyo kusema kwamba naachana na nilichokuwa nacho, kwa sababu hapa unamzungumzia Khalid Aucho ambaye ulikuwa naye na unaona ubora wake. Unaenda kumchukua Balla Conte ambaye umemwona kwenye michuano ya kimataifa. It means kwamba anaweza akaja akakulipa au asikulipe. Akija asikulipe wakati wote tayari Khalid Aucho umemruhusu kuondoka, it means kwamba unakwenda kustruggle mpaka dirisha dogo ukapate kiungo ambaye atakuja aje akusaidie. Na sote tunafahamu Choi, kumpata mchezaji bora katika dirisha dogo ni nadra kwa hizi klabu zetu ambazo zimekuwa zikichukua wachezaji free agent.
Ndio.
Yaani ili uende dirisha dogo ukasajili, ni lazima ukavunje account kwenda kusajili hao wachezaji kwenye klabu zao. Sababu unakuta asilimia kubwa katika hiyo dirisha dogo wachezaji wana mikataba na klabu zao. Kwa hiyo ni nadra kuona hizo deals zikiweza kwenda kufanyika. Na ndio maana nikasema kwamba sioni miaka miwili ya Khalid Aucho kwenye mkataba huu ambao yeye anauhitaji. Lakini katika mazingira ya kuwa 50 kwa 50 kati ya club na target ambayo anaiendea ya huyo Balla Conte, ni heri kubaki na Khalid Aucho hata kama mwaka mmoja. Wakati huo umempata Balla Conte. Wakati ambao Balla Conte anakuja, it means kwamba kama atakuwa kwenye impact ya kile ambacho atakiofa, still unaweza ukamrelease Khalid Aucho baada ya msimu kutamatika.
Waenda pia daktari kashauri bwana. Hii jeraha hili sasa hivi hili bwana huyu. Pengine last season alikuwa anacheza mechi zaidi ya 30, ila kwa jinsi alivyo pata ile jeraha, alivyopona, umri pia, hatutaweza kumtumia sana huyu.
Ndio maana nikasema mkongwe
Kwanza kaa Yanga tayari kuna kitu wameshakijua kwa undani kabisa, kuangalia future yao.
yes, yani yote inawezekana. Zipo nyakati ambazo Yanga waliwahi kufanya yani waliwahi kugambo kwenye sehemu ya sajili. Hata kumbuka wakati wanaondoka akina Yannick Bangala katika sehemu ya kikosi, wakati wanaondoka akina Fiston Kalala Mayele eneo la juu la ushambuliaji. Sio kama kwamba Yanga walimpata mbadala wake, na waliokuja walishindwa kuclick katika hilo eneo. Mwisho wa siku Yanga walistruggle mpaka ambapo anakuja kunasa kwa Prince Mpumelelo Dube ambaye naye pia kwenye kikosi bado unaona ingia toka ya takwimu na namba zake ambazo ndani ya klabu. Lakini unaona hiyo risk ambayo unaweza ukaichukua hapo. Na ndio maana nikasema kwa nyakati hizi ambazo bado klabu inapigana kuhakikisha inawapata wachezaji bora kama ambavyo alivyosema engineer kwamba wachezaji, usajili mkubwa utakwenda kufanyika tofauti na misimu yote, kwamba wakati huu klabu inaendelea kupigana na hizo sajili kuzikamilisha, ndio wakati ambao pia wa kuangalia katika kikosi chetu tuna nani na nani ambaye tunapaswa kwenda naye. Kwa hiyo mimi nawaelewa klabu ya Yanga kwa nini hawataki miaka miwili, lakini je, hichi ambacho unakiamini kutokea nje kinaweza kukugea kile ambacho unakitarajia? Kwa sababu zipo sajili ambazo zinaweza zika click au zisiclick. Maana yake anapokuja akifeli, maana yake moja kwa moja mmejiandaa kufeli katika lile duru la kwanza kabla kwenda kwenye dirisha dogo. Kwa hiyo katika hayo mazingira itategemeana na makubaliano ya pande hizi mbili, lakini mimi sioni mkataba wa miaka miwili kati ya Yanga na Khalid Aucho.
Tusubiri, tuache kama ilivyo, tusubiri hayo majina kama alivyosema Kamwe, wataachia majina ambayo yatawashtusha watu, watu watashtuka.